Mkurugenzi wa Uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Kailima Ramadhani amesema kiwango cha uandikishaji katika Daftari la Kudumu la Mpiga Kura katika vituo 8 alivyotembelea limeonyesha mafanikio.
Saa ngapi tutazungumza. Unaweza kuandaa watu jamani, kama unaweza kufanya live kwamba watu wakapiga wakauliza maswali kati ya saa 1:30 jioni asubuhi. Sawa.
Kailima amesema katika kila kituo watu 5,000 mpaka 9,000 wameandikishwa katika wilaya ya Buhigwe na Kasulu mkoani Kigoma. Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa namna uboreshaji wa Daftari la Kudumu la Mpiga Kura ambalo linafanyika katika mikoa ya Katavi, Kigoma na Tabora, Kailima amewataka maafisa waandikishaji na makalani kuwa wazalendo.
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na kwa jana tu karibu vituo vyote vimeandikisha almost kila kituo kimeandikisha almost kama wapiga kura kuanzia 5,000 mpaka 9,000. Ni mwitikio mkubwa sana, na katika vituo vingi tumeona wananchi wamejitokeza, lakini hadi sasa hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, na nimeshukuru tu kwamba vituo vingi mawakala wa vyama vya siasa wapo. Niendelee kuwahimiza maafisa waandikishaji katika vituo hivyo pamoja na makalani kutimiza wajibu wao wa kizalendo kabisa, kuwahimiza watu wajitokeze kujiandikisha kupiga kura. Na vijana wengi nimewaona katika halmashauri ya Kasulu na halmashauri ya Buhigwe, na niwasihi sasa wanasiasa wahimize wapenzi, wanachama na wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora.
Edwin Peter na Kanigo Maliatabu ni wananchi ambao wamepatiwa huduma mkoani Kigoma katika wilaya ya Buhigwe.
Tunaitikia na tunaendelea kupokea vitambulisho. Tunawashukuru wanaoandikisha, wanaenda kwa haraka, kwa utaratibu na kazi inaendelea vizuri. Na tunampongeza Rais wetu Mheshimiwa kwa kazi hii, maana kuna wengine walikuwa na sifa, wakati mwingine unakuta wanakosa sifa kutokana na vitambulisho, kukosa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunampongeza, aendelee, sisi ni wananchi wake, tuko pamoja naye.
Zoezi hili nimelipokea vizuri pamoja na wananchi wenzangu tunaendelea kujiandikisha kwa ajili ya shughuli hii ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwa mkoa wetu wa Kigoma hususa katika halmashauri ya Buhigwe tumepewa muda wa siku 7. Wananchi wanaendelea kujitokeza baada ya kuwa mtendaji wa kijiji akishirikiana pamoja na mtendaji wa kata wametoa matangazo kwa wananchi ili waitikie, na kikweli tumeitikia. Zoezi linakwenda vizuri sana. Mitambo iko vizuri, haina shida. Na nitoe wito tu kwa wananchi wote ambao wana sifa waje wajiandikishe, sababu muda ndio huu na tunahitajika tufanye hivyo kwa ajili ya kujitendea haki sisi wenyewe, sababu huwezi kupiga kura kama hauna kitambulisho cha mpiga kura.
Zoezi la uboreshaji la Daftari la Kudumu la Mpiga Kura ambalo linafanyika kwa siku 7 katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora litahitimishwa Julai 26 mwaka 2024.
20, 15 walikuwa ni wapya, watano walikuwa ni na pale kwa watu 24, 14 walikuwa ni wapya na 10 walikuwa ni
Mawakala
Wakala wa vyama tuna mawakala wa vyama viwili, Chama cha Mapinduzi na Chadema, ambao tulikuwa nao jana na asubuhi walikuwa na.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.